Nini hapa?
Franki, mambo vipi rafiki yangu?
Safi, Pasco.
Niambie rafiki yangu, za uzima. Habari za siku nyingi.
Ah, safi ndugu yangu.
Hatuonani?
Ah, nipo lakini sasa hivi naona mambo sio mabaya. Unatembea huko umekaa?
Ah, Mungu mwema kwa kweli, tunamshukuru Mungu kidogo.
Ah, kwa kweli.
Nimepata kiusafiri hichi. Ya, vipi? Muda mwingi hatujaonana. Bado unaendelea kupiga kabumu mpaka sasa hivi?
Hayo mambo mimi nishaacha kitambo sana. Sasa hivi tu nipo mtaani na hangaika hangaika na zurura, sina miche yoyote wala nini.
Ah.
Eh.
Da, kweli kwa kweli muda mwingi hatujaonana. Mimi nimetoka kanisani hapo chini.
Ah.
Ya.
Da. Sawa, sema ndugu yangu, mimi nataka nije pale kwenu kidogo. Na mimi unipe material kidogo.
Sema sasa mimi sikae nyumbani hapo.
Ah?
Yeah, na kijumba jumba changu nimejenga.
Acha bwana.
Ya, nakaa kama unafahamu shule ya kule ya upande ukipaisha na mlima huu. Kwa juu pale kuna shule juu ya kilima pale.
Eh.
Ya sasa kwa pembeni hapa kuna nyumba yangu pale nimejenga.
Ah?
Yaani pale ukifika hata mtoto mdogo anakupeleka nyumbani kwangu.
Kweli maisha yanabadilika ndugu yangu.
Ya, tunashukuru Mungu bwana.
Basi mimi nitakuja ndugu yangu.
Karibu sana rafiki yangu.
Nitakuja kwa vile nina shida.
Eh.
Eh, Pascali. Acha bwana.
Haya.
Frenki,
Nini?
kuna shida gani? Vitu vingine wewe unajiongeza. Hivi unapenda unavyogombana na mama kila siku? Ungekuwa unasaidia kazi za hapa nyumbani, ungekuwa kuna maneno maneno. Vitu vingine unajiongeza kaka yangu. Ingekuwa ni mtu mwenye akili, ungekuwa unasaidia hata kukata majani ya ng'ombe, hata kwenda kumalizia kile kiporo kilichobaki pale cha kulima. Hebu jishughulishe. We kazi yako tu kuzurura, ndo kazi inayokufaa?
We, unafanya nini hapa?
Sio poa.
Yeah.
Pascal, naomba uniambie ukweli. Wewe mali zote hizi umezipata wapi? Na kati kama shule wote tulikuwa mambumbumbu.
Sikia bwana, nikwambie, kupata mali sio elimu, ni kujituma kwako tu na kumshirikisha Mungu kwa kila jambo unalofanya.
Pascal, hebu niweke wazi. Na mimi nahitaji mafanikio. Nipe siri ya mafanikio. Mimi nishachoka kuwa kama hivi ujue.
Nisikize kwa makini, jitume katika kufanya kazi. Fanya kazi yoyote tu, lakini iwe ni halali. Usiangalie watu wanasemaje kuhusu wewe. Wewe fanya kazi tu.
Mimi ninafanya kazi ya kukusanya maziwa kwa mtaani kwa na kwenda kuuzia watu ambao wanapeleka wapi? Kiwandani. Wala sio mtaji mkubwa sana kivile. Na kuna muda mwingine mwenyewe nakuta sina pesa kwa lipa. Natumia tu malikauli. Kipata so na mimi naenda pia kuwalipa. Kikubwa tu uaminifu rafiki yangu.
Kwa unaniona mimi mtoto, sio?
So kama nakuona mtoto hivyo ni jinsi ilivyo. Frankie. Frankie.
Mwenyekiti, habari za asubuhi.
Salama, habari za kuamka?
Salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Marhaba, habari asubuhi. Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti, tumekuja kwako
Ndio.
na tatizo letuleta, nafikiri mimi unajua shughuli zangu za utafutaji wa dawa. Huyu bwana unavyomwona hapa
Ndio namuona.
ni kakake huyu dada.
Ah, jamani karibuni sana.
Ndio. Asante. Sasa huyu dada walishajua kwamba kakao alishakufa na walishazika kabisa
Wacha wewe. Ha.
na matanga kabisa kabisa.
Ehe, ikawaje sasa? Yuko hapa?
Katika pita pita zangu niko msituni kule, nikamkuta bwana yuko msituni peke yake.
Ndio.
Nikajaribu kumchunguza kuangalia namna gani, nakajaribu kuongea naye lakini hakunijibu kitu. Nikajua kwamba huyu kijana kwamba hayuko sawa, amefanywa ndondocha. Umesikia bwana? Sasa mwenyekiti, sisi tumekuja kwako ili uweze kutusaidia hilo. Nilijaribu kumtibu bwana, lakini kila nikimtibu ina maana kwamba ile hali inarudi. Na maana kwamba kuna mtu ambaye amemtengeneza bwana kwa ndondocha. Sasa mimi nilikuwa naomba mwenyekiti, mjaribu kwenda kwa huyo bwana kumwombea
Ndio. Ndio.
ili swala hii bwana limalizike. Mimi nitajitahidi tena kutaenda kutafuta dawa ili niweze kumrudisha katika hali yake.
Ah.
Ni mambo mazito
Mganga, mganga, hii ni hatari.
mwenyekiti, ni mambo makubwa.
Mganga, tunajipalia moto kichwani.
Ndio, ndio,
Huyu mtu alifariki akazikwa. Ina maana kila mtu ni shahidi kwamba amekufa na amezikwa. Leo hii mtu huyu tunamrudisha duniani. Baba, huu ni msala. Huu ni msala.
ndio mwenyekiti,
Utakuja kupewa adhabu ya kwamba urudishe wote duniani. Utaweza? Serikali haijui udondocha. Serikali haijui uchawi. Serikali haijui uganga wa kienyeji. Hili likibainika na serikali, sheria itafuata mkondo, itachukua hatua kali sana kwetu. Tutafanya nini? Kumrudisha mtu aliyekufa, sio aliyepotea. Huyu angekuwa amepotea, sawa, tunasema tumemrudisha. Kafa. Kafa baba, kafa. Haya, leo hii tunamrudisha, inakuwaje? Baba, tunajitwika moto kichwani. Jua hilo.
nimekuelewa mwenyekiti.
Ila niseme hivi, tufanye kitu kimoja.
Ndio,
Hichi kitu hatukifanyi kwa ajili ya serikali, tunafanya kwa ajili ya jamii, tena hususan kwa ajili ya familia yake. Yaani kimya kimya, hakuna kupiga kelele, mtu yote ile asisikie. Yaani tutaenda kumwomba msamaha usemavyo, atakapokubali, tunajua atakubali, hawezi kukataa. Yule ni binadamu tu, aligafilika kwa wakati huo, kila kitu kitaenda sawa. Tutafanya hivyo, tutarudi. Atakapo sawa kuwa sawa, tutawaachia sasa, serikali itafanya yake, watafanya uchunguzi wao, ila msiseme chochote. Serikali itakapokuja kufanya upelelezi na kila kitu, msifanye chochote.
sawa mwenyekiti,
Tumemkuta tu, tumemkuta, tumemkuta, tumemkuta basi. Tumemkuta porini, tumemkuta porini basi. Ndio hivyo hivyo basi, imeisha. Si ndio?
nimekuelewa mwenyekiti.
Ndio maana tumekuja kwako.
Tusikuze neno, tusije tukalikuza.
Ndio tunachotakiwa kwa hii familia ili mtu wao arudi.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kama serikali na ni kama mwenyekiti wetu unaweza kutusaidia ile jambo, kwa sababu kama ulivyosema kwamba tufanye kijamii, tufanye kama jamaa, sio serikali.
Naomba unisaidie mama. Mimi nipo tayari kumtoa kafara hata mzazi wangu. Nishachoka kuishi maisha ya dhiki mimi.
Sikiliza kijana wangu, mimi sina dawa za kumpa mtu utajiri. Mimi nina dawa za asili za kutibu watu.
Mama, kama nilivyokuambia hapo awali, naomba unisaidie. Wewe najua upo kwa ajili hiyo, huwezi ukashindwa. Naomba unisaidie mama yangu.
Naomba unielewe, mimi sifanyi biashara hizo, sawa? Mimi natibu watu wenye matatizo mbalimbali kupitia dawa za asili. Mimi sishughuliki tena na hayo mambo, nilishaacha siku nyingi, labda ukaangalia sehemu nyingine.
Haya, nieleze shida yako.
Mzee wangu, shida kubwa iliyonileta hapa kwako, nahitaji utajiri mzee wangu. Yaani chochote wewe utakachoniambia mimi nikifanye, nitakifanya. Hata ukiniambia nitoe kafara wazazi wangu mimi nitatoa. Nahitaji utajiri.
Tajiri?
Ndiyo mzee.
Lakini mbona mwili wako bado mdogo na una nafasi tu ya kufanya kazi na utajiri utakuja tu.
Yaani mzee, mimi sio mdogo kabisa. Mimi ni mkubwa. Shida tu hizi ndio zinafanya tunaonekana tuna maumbile madogo. Ila mimi mkubwa, nimedumaa. Yaani mimi shida zimenianzia utotoni.
Unajua masharti ya utajiri ni mgumu kidogo. Utaziweza?
Yaani yana ugumu gani hapo?
Kwanza nataka utafutie msukule umlete hapa.
Nitaweza.
Utaweza hiyo?
Nitaweza.
Na pili, baada ya kumleta ule msukule, nataka umtoe kati ya mmoja wa wazazi wako kafara.
Yaani hiyo hata sasa hivi useme nikienda nikirudi iwe tayari, mimi naweza. Hata sasa hivi tu yani mimi nakufanyia hiyo.
Kweli?
Halina shida kabisa, ondoa hofu.
Sawa. Na kuhusiana na malipo yangu usiwe na shaka. Mimi nafikiri baada ya kukamilisha mambo yako utakuja kunilipa.
Basi sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Sawa?
Sasa hapo kwenye mzukule, ye nimlete lini?
Wakati wowote unataka ulete msukule. Cha msingi ni upate ule msukule.
Okay.
Sawa sawa?
Sawa.
Iwe kesho iwe kesho kutwa, ni wewe tu. Sababu bwana mwenye shida si wewe bwana.
Basi mzee wangu mimi nimekuelewa.
Sawa.
Na nakuahidi sitokuangusha.
Sawa sawa. Basi kamilisha vitu.
Basi acha tu mimi niende.
Sawa.
Haya.
Haya.
Haya, mimi naenda basi.
Haya, nashukuru.
Mume wangu. Yule alikuwa amekuja kufanya nini hapa?
Yule kijana anataka utajiri.
Kwa hiyo umemsaidiaje?
Nimeamua tu kumsaidia, nimempa masharti.
Masharti gani haya mume wangu?
Sharti la kwanza nimemwambia aniletee msukule hapa.
Msukule?
Ndio. Si ndio anataka utajiri? Akishamaliza kuleta msukule, basi anatakiwa amtoe kati ya mmoja wao wazazi wake kafara.
Nini? Amtoe mzazi kafara?
Ndio.
Mume wangu auwe?
Kwa nini unakuwa una huruma? Kwa nini unakuwa kama vile wewe hujazaliwa na mwanamke?
Yaani kakangu kutembea na mke wako ndio ufanye kitu kama hicho kweli?
Wewe unaropoka tu kwa vile hujui uchungu wa mwanamke. Wewe unaropoka tu kwa vile hujui uchungu wa mwanamke. Uchungu wa mke wangu naujua mimi na wala sio wewe. Nitakufumua vibano. Tena naomba funga mdomo wako.
Uchungu wa mwanamke unaujua wewe? Wewe mbona ulitembea na mke wa mzee Makala, hakuna mtu aliyekufanyia vile. Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo wewe?
Hebu funga mdomo wako. Nimeshakwambia funga mdomo wako. Uchungu wa mke wangu naujua mimi na wala sio wewe.
Basi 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 baba, nakuomba basi.
Funga mdomo wako. Tena wewe.
Basi basi yaishi. Naomba msamehe mwenzio, mwachilie, msamehe naomba. Yaani sio uchungu tu wa mke, mpaka wa mwana. Kila kiumbe chenye uhai juu ya kiumbe mwenzake wana uchungu, kina uchungu. Ni hivi mnavyoishi nyie, mnaishi vibaya. Sawa, ulichomfanyia mwenzako si sahihi. Wewe ni binadamu na yule ni binadamu. Huu ni uchungu alio nao, anaongea kwa ajili ya uchungu. Na kuomba msamehe, mwachilie mwenzio. Ukimsamehe na wewe unapata amani. Ukimsamehe na wewe unatembea kwa amani huku mtaani, huku kijijini, huku wapi, kazi zako unazifanya kwa amani, kwa uhuru. Lakini sasa hivi hapo ulipo mwenyewe huna amani. Ukimwona roho inapasuka. Mkipishana hivi roho inapasuka. Yaani mnakuwa mnakwepana, mnakwepana kwa sababu ya vitu ambavyo mnavyofanyiana. Na kuomba msamehe mwenzio, mwachilie. Kinyume na mimi ni mwenyekiti, mimi pia ni mzazi. Na uchungu kwako na uchungu kwa huyu. Mnapokosa amani mnatembea pasipokuwa na uhuru. Mimi nakosa amani, nakosa nguvu.
Mama.
Naomba msamehe. Hebu angalia hicho kiatu ndo wewe sasa umevaa, ndo wewe ungekuwa hivi. Singewaumiza pia ndugu zako au hata wewe pia singekuuma. Chochote unachomtendea mtu kibaya kifikirie kwanza, hivi ni mimi natendewa ningekuwaje? Nakuomba ndugu yangu, nakuomba mwanangu, nakuomba, nakusihi. Yaani uwenyekiti na uweka pembeni, na uweka mama. Mimi ni mama yenu jamani, mimi ni mama yenu mwanangu. Ni uchungu. Kila mtu ana uchungu, wewe una uchungu, huyu ana uchungu. Kila kiumbe juu ya kiumbe kilicho hai kina uchungu. Mwanangu msamehe baba. Nakuomba.
Basi mwenyekiti.
Tumalize, tuyaishe, tuishi kwa amani.
Sawa, mimi nitafanya hivyo kwa heshima yako.
Asante sana mwanangu.
Nitafanya hivyo kwa heshima yako tu.
Asante mwanangu, nakushukuru sana mwanangu sana.
Lakini hili likijirudia nitawanyonyoa wote.
Halijirudii jamani.
Yaani nitaanza kunyonyoa mmoja mmoja. Sitajali mwenyekiti, sitajali mama. Yaani nitanyonyoa mmoja mmoja mpaka vichwa vyenu.
Oi, oi, hapana. Haitajirudia, kwa kweli haitajirudia.
Kwa heshima yako tu.
Asante mwanangu, nakushukuru sana mwanangu. Unaona sasa Fengi. Ametusamehe. Amemwachilia. Mambo yatakuwa mazuri, itakuwa sawa tu. Usiwaze na kuomba. Basi, basi ni uchungu tu basi. Basi mama.
Mama, Frenki amebadilika. Frenki huyu leo wa kushika jembe na kulima. Naota au?
Nakushukuru Mungu. Makubwa. Ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ndo kama haya.
Yamekuwa.
Najua mnanishangaa sana, lakini nimeamua kubadilika. Sitaki kumchosha mama yangu pamoja na dada yangu. Yaani namaanisha nimekuwa mpya.
Frenki. Eh? Wow. I say.
Ah, makweli. Mungu nakushukuru, nakushukuru Mungu. Ah.
Ndugu yangu, yani kwanza nikupe sifa zako. Kama unacheza mpira basi wewe ndugu yangu wewe namba 9 fuega ucho mwanangu. Oya, we kiboko mwanangu, we noma. Kitu ulichokifanya historia mwanangu.
Mbona sikuelewi?
Usijifanye hujui wewe, chukua sifa zako. Yaani ulichokifanya hapa kijijini hakuna asiyejua. Afu we noma mwanangu. Kwani hawajui mke wa mtu sumu? Mke wa mtu anauma baba.
Kwa hiyo ina maana wewe mama yako hana siri. Nimeongea naye hapa, yeye kaenda kutangaza huko mtaani.
Wewe, mimi sijayapata kwa mama kwa taarifa yako. Hapa hamna asiyejua hichi. Kila ukipita wewe unajulikana, sasa hivi wanakuogopa kinyama kwa sababu yako. Mwanangu wewe mbaya sana. Mtu tumemzika kumbe umemfanyia mambo yako. Sasa sikiliza mwanangu, mimi hakijanileta hicho. Shida yangu mimi unipeleke kwa mtaalamu wako.
Kama ni wataalamu wako wengi, unaweza kaenda Mwika, unaweza ukaenda Marangu, unaweza popote unapotaka utaenda, lakini mimi siwezi nikakupeleka kwa mtaalamu wangu kushughulikia.
Hivi mtu anapokuambia ana shida msaidie, unashindwa kumsaidia ndugu yangu? Si unisaidie tu. Ule yani ule utaalamu aliofanya na mimi nautaka ule ule. Sasa nitaenda kwa mganga gani zaidi ya mganga wako wewe?
Waganga wako wengi, nimeonyesha kuambia mimi ndio nilimfanya mimi, lakini siwezi nikakupeleka kwa mganga wangu mimi. Wewe katafute mganga wako huko, nenda. Mimi sina mganga.
Sasa hapa
Unasema?
nahitaji msukule.
Ah, hii mimi sijawahi kusikia. Unahitaji nini?
Mganga, yaani niko serious, nahitaji msukule.
Na kwa sababu mimi ninavyojuaga na sisi Wanyamulenge tulivyo, hii misukule shetani waga anatuambiaga, bwana Nyamulenge, nyinyi ndio wataalamu, nitumieni msukule. Mimi ndo namtumia msukule. Shetani wewe unamfahamu wewe. Sasa unapokuja wewe unasema unataka msukule. Na nikwambie kitu kimoja, hajawahi kutokea mtu anahitaji msukule, wewe ndio kwanza. Na hata kama kitokea nikakupa msukule huu ukakushinda wewe, ujue mahali pa kupa.
Hapo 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 mtaalamu. Yaani ule msukule mimi ukishanipa nakuwa nimemalizana na wewe kabisa. Yaani nauhitaji.
Baba, ukakushinda wewe msukule unaopeleka polini.
Mtaalamu.
Na kama polini kashindikana, unatafuta nyumbani kwako pale chumba cha dharura, unamfungia pale msukule, unakuwa unapiga nao picha wewe.
Kwa hiyo nimeupata.
Hilo umepata. Yaani hilo umepata, lakini na wasiwasi juu ya utunzaji wako. Kupata umepata.
Yaani hapo ndoa shaka kabisa. Sijui umenielewa mtaalamu. Bila uhitaji.
Nani mimi?
Mnyamulenge.
Nani?
Mnyamulenge.
Nyamulenge. Ewa, sasa naona muda kidogo. Unajua mambo yetu lazima awe usiku kidogo. Sasa subiri alizame.
Saa ngapi sasa?
Mimi nadhani kwenye saa mbili, saa mbili hivi usiku.
Basi mi yani saa 1 tu pale kigiza kinaanza mimi nakuwa hapa.
Yaani wewe sasa ucheze mazingira ya mbali.
Sawa.
Frenki, mtoka wapi sasa hivi usiku?
Mbona unaniuliza hivyo kama nani?
Naye.
Ndo mwenyewe, kumbe si
Ah, mzee hayupo bwana.
hayupo.
Ndio.
Ameenda wapi?
Mzee amepatwa na msiba.
Amepatwa na msiba.
Ndio.
Na wataalamu nao wanafiwaga.
Ndio, ameondoka kwao jana jioni, ameenda kwao Sumbawanga.
Ameenda Sumbawanga
Jana usiku, ndio.
Anarudi lini?
Kwa kweli sijui. Unajua mambo ya msiba ndugu yangu.
Kwa hiyo una taarifa zozote za ujio wake?
Walele, siamini macho yangu. Yeye ndo anayepiga vita mambo ya ushirikina, halafu yeye ana misukule nyumbani kwake. Sijui itakuwaje. Mzee Walele, Mzee Walele,
Kumbe bado uko vizuri.
Yaani mimi ni chuma kweli kweli, tena ngangari, moto wa kuotea mbali. Mzee Walele, hebu njoo tutete. Wewe unakataza nini na unafanya nini?
Una nini tena?
Wewe unakataza mambo ya kishirikina na kichawi, alafu wewe unayaendeleza. Kwa nini unafanya hivyo?
Mama, labda umenifananisha.
Nimeona yule kijana aliyekuja kwangu jana kwa macho yangu mawili, amesimama pale kwako na msukule pale kwako kasimama.
Ni kweli. Yule kijana anatafuta utajiri wa shortcut. Nakwambia anadiriki kuwatoa kafara wazazi wake kwa ajili ya mali. Sasa nimempa adhabu, wacha azunguke lile misukule mpaka ataona joto la jiwe.
Ulinishtua kweli.
Na mimi niko radhi, tawatafuta wote ambao wanafanya hizi shughuli ya kuteza misukule mpaka tutawakamata.
Sawa kabisa.
Nakwambia kweli.
Sasa unaenda wapi asubuhi yote?
Mimi nakwenda shambani kutafuta mizizi.
Sawa.
Basi tutawasiliana.
Haya, nashukuru.
Asante.
Haya, hamna shida. Njaa! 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 Njaa!
Mkelele kule. Unasema njaa? Kuna mgawa hapa? Au hapa kuna babako? Kwenu hapa? Kuna mama yako hapa? Sitaki makelele yako. Sitaki makelele yako. Muda wote njaa njaa hapa kwenu. Umeleta hata debe la unga humu ndani. Sitaki kelele zako. Nitakupiga. Mimi sijali. Kwanza una njaa wewe mtu wewe. We mtu mpaka uwe na njaa. Sitaki kelele zako. Njaa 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 hapa hamna babako, hamna mamako, wala sio kwenu. Njaa kalilie kwenu. Kuna mkeo huku. Tena nakuomba unyamaze. Nataka unyamaze. Hapa hamna mkeo, hamna ndugu yako. Kwa hiyo hakuna kula. Njaa wewe unaijua njaa kwanza wewe? Unaijua njaa wewe? We mtu wewe. Sasa nimekwambiaje? Sitaki kelele zako.
Frenki. Hey, ha, ha. Eh? Jamani, kelele hizi za kwako mwenyewe. Yaani naangalia watu, labda kuna watu wanapita unapiga nao kelele. Sioni mtu. Baba, kuna kheri? Mzima? Ah, hapana. Mimi nilijua umelogwa. Nilijua umelogwa mwanangu. Kumbe hujalogwa, unatumia viganja, si ndio eh? Tena nadhani hivi. Hiyo bangi unaovuta unatumia unachanganya na piwa, gongo.
Madawa ya kulevya hata kuua nakwambia wewe. Umeshaanza kurauka saa hizi. Yaani mpaka watu wanashangaa huko. Sasa kama hivyo vyote umeepukana navyo, nadhani una malaria. Unapaswa kwenda kupimwa. Wewe si salama. Haswa si salama. Naomba usinitingishe ubongo. Usicheze na akili yangu wewe. Unasikia? Ukiingia ndani ukitoka hospitali, kapimwe huko. Usicheze na I say. Mtu mmoja usinichoshe mimi.
Sasa hizi ndugu yangu.
Salama, karibu.
Asante. Mzee nimemkuta.
Bado hajarudi ndugu yangu.
Anarudi lini?
Ah, kweli ni pagumu kidogo. Nasikia kuna taarifa zipo kwamba mzee akitoka kwenye msiba anaunganisha moja kwa moja kuelekea Mbeya. Kuna mgonjwa huko kule anaenda kumtibu. Kwa hiyo kuhusu kurudi kiukweli sijajua.
Sasa kwa nini huyu mzee ananifanyia hivi lakini?
Anakufanyia nini tena ndugu yangu?
Sasa mimi wakunibebesha mamzigo haya.
Mizigo?
Wewe unataka kujua ili waje.
Mizigo gani tena?
Pata maisha yako.
Upendo. Yaani kakako mimi simuelewi kabisa. Na nilizani kwamba amejirekebisha. Lakini cha kushangaza nimemkuta akiongea peke yake.
Hilo swala la kuongea peke yake hata mi pia nimeliona mama.
Kalogwa au ina maana yeye hapendi maendeleo? Wenzake wanafanya biashara ndogo ndogo hizi hizi za kuchukua maziwa reja reja, wanakwenda kuuza. Wamenunua gari, wamejenga nyumba, lakini yeye
Unamzungumzia Paskali?
ndio huyu huyu.
Paskali ni mtu mwenye kujituma sana, na nilivyokuwa kwa bibi ilikuwa haipiti siku hajaja kuchukua maziwa, na mimi ndo nilikuwa namhudumia.
Sijui.
Kama nilivyokuambia kuna mambo madogo yalitokea. Eh? Yaani ndio maana hii hali imekuwa hivi. Naomba unisikilize. Mtaalamu, naomba unisaidie. Mimi siwezi kukaa na hichi kiumbe muda wote huu. Mimi nawezaje kukaa na hichi kiumbe rafiki yangu? Eh? Naomba unisaidie. Naomba unisaidie tujue tunafanyaje. Mimi siwezi kukaa na hichi kiumbe rafiki yangu.
Sasa sikiliza kwa makini. Huyu mwenzako nimegeuza msukule. Sasa kinachofuata nitageuza wewe paka. Pumbavu wewe.
Toka, toka, toka. Wewe, wewe, wewe. Mimi sijali hata kama mzukule ama nani. Nimekwambia toka.
Njaa! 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 Njaa!
Wasi nilikupeleka huko mamsituni bwana, wewe vipi bwana? Hebu toka huko uende kwenu, uko hapa kwenu sasa. Toka nenda kwenu, toka. Toka! Toka nenda kwenu. Toka nenda kwenu, nenda kwenu, toka. Umeweza kutoka msituni, umekuja mpaka nyumbani kwetu. Kwenu unapajua, afu wewe mzima na una akili timamu. Nenda kwenu. Nitakupiga hata na mawe mwenzio. Nitakupiga. Nenda kwenu nilipokutoa. Mimi sio ndugu yako, sawa? Naomba usinifuatilie. Usinifuatilie, hapa sio kwenu wala sio kwa baba yako, hapa utoke. Hapa kwenu, hapa kwetu sisi. Urudi kwenu. Mimi nitakuua, nitakuua. Nenda kwenu na mkono ya kimacho, nenda kwenu huko. Hapa kwenu. Kwenu hapa. Toka sasa, unashangaa shangaa nini? Toka. Uende kwenu. Unamkodolea nani macho yako hiyo? Nenda kwenu. Oya. Usijifanye usikii. Wewe ungekuwa hauna akili ungebaki huko huko, kwani umerudi? Nenda kwenu. Nenda kwenu, kwani wewe mbona king'ang'anizi? Hapa kwenu, hapa kwetu sisi. Nenda kwenu, mimi sikutaki, nimekuchoka.
Frenki, mimi natoka.
Ondoka hapa, sio kwa baba yako wala sio kwa mama yako. Wewe usiniletee za kuleta, ujue nitakuumiza. Nitakuumiza kabisa. Unataka kukaa hapa eh? Unataka kukaa? Sawa, kaa. Utaona sasa atakaye kupa hicho chakula wewe nani? Kaa. Kaa. Utaona sasa na atakaye kupa hicho chakula wewe nani? Kaa. Kaa. Tuone sasa. Wewe una njaa, kaa hapo hapo. Uone atakayekuletea hapo chakula nani?
Mbona hai hai, kuna nini?
Ndugu yangu, leo nimeona maajabu tena. Wakati natoka shambani, ni ile navuka tu kumaliza shamba, natoa mguu pale barabarani, nikaangalia kulia kwangu, nikauona ule msukule unakimbia eh?
Eh?
Nikatizama kule nyuma, nikasema labda kuna yule mtu wako naye, naona yuko peke yake.
Eh?
Unatimua mbio tu. Nikaendelea kumwangalia mpaka kule anapoelekea, nimeangalia pia sioni kule mbele anafuata nani. Yaani ule msukule sasa hivi unakimbia peke yake. Nikasema kumekucha, nikasema la, haya mambo mazito haya, ngoja nije kwako tupeane taarifa.
Sasa nikwambie, yule jamaa bado yuko na kazi.
Eh?
Ule msukule bado umemng'ang'ania. Mwisho wake itafika tu. Tuko pamoja.
Kabisa.
Sisi letu macho.
Kweli kabisa.
Kwambie mama.
Hatutaki kutia neno lolote.
Kabisa kabisa.
Tuone mwisho unakuwaje.
Jamani, mimi nina shida. Imenifika hapa. Jamani, mtoto wangu anazidiwa kila leo. Mtoto wangu ni anaongea tu ovyo. Mtoto wangu ni anabweka tu, abweka. Hatulali, hatuli, hatunywi maji. Eh? Mtoto wangu atakuwa amelogwa. Maana nahisi uchawi bado upo hapa. Yaani upo. Mtoto wangu amelogwa.
Kwambie kitu mama. Mtoto wako hajalogwa.
Amelogwa.
Mtoto wako amejiloga mwenyewe.
Kivipi?
Mtoto wako anataka kuwatoa nyewe kafara ili apate mali. Na hivyo unavyosema anaongea mwenyewe. Aongei mwenyewe.
Kwa unataka kuniambiaje?
Mimi nakwambia sasa, subiri.
Nalo zito.
Umeona hii?
Zito.
Umeona hii? Ukifika pale karibu ya nyumbani, fungua, chota paka kwenye uso, alafu uone kitu anachoongea nacho.
Hapa hapa au nikifika nyumbani?
Ukifika kule paka kwenye uso, alafu chukua hii. Nawia hapo, alafu angalia anachoongea nacho mtoto wako.
Asante, nashukuru.
Haya.
Haya baba.
Si umeona hii? Nakwambia kazi iko bado.
Bado kazi inaendelea.
Nakwambia. Lakini tutaona mwisho.
Nataka kunyonya. Nataka kunyonya. Nataka kunyonya.
Wala hata usimpige. Mnyonyeshe baba, ndio kukua kwenyewe, ndio utu uzima huo.
Mnamuona?
Hatumoni ni vipofu. Utapata tabu sana mwaka huu.
Yaani tunamuona vizuri sana huo msukule wako, na kama utajiri umeukosa.
Huyu mganga vipi huyu?
Mzee, sasa ndo nini mzee wangu?
Nimekufanyia nini?
Ndo nini sasa hii?
Unauliza kipi cha ajabu? Hichi wewe ambacho unakifanya sio cha ajabu. Frank, wewe ni wa kuniua mimi? Kwa kosa lipi ambalo nimefanya? Kwa lipi la ajabu nimekufanyia baba? Ni mlemavu. Una ulemavu, una kovu baba. Ni nini nimekufanyia Frank mpaka unataka kunitoa? Kama ni umaskini mimi nimetoka nao mbali mpaka nimekufikisha hapo. Frank, naomba ondoka. Frank, toka ndani kwangu. Frank, nitakuua. Kama ni umaskini, nimekuleta tangia kwenye umaskini mpaka umefika hapa.
Naomba samehe mama.
Kuna mtu anafarikigi na umaskini. Umaskini sio ugonjwa, lakini cha ajabu unataka kunitoa mimi. Mimi unataka kuniua mimi. Kisa mali. Frank, toka. Frank, chukua matakataka yako. Nenda nayo, nenda ukaishi huko. Nenda kakae huko na kuomba, nenda, nenda, nenda. Frank, ondoka. Frank, mimi nitakuja nifungwe. Frank, nitafungwa. Frank, ondoka. Toka, beba misukula yako yote, toka. Frank, mimi nitakuja nikuue wewe. Mimi nitakuja kukuua mimi.
Mama, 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 wacha mama, ngoja, ngoja mama.
Mimi nitakuja kukuua bure hapa. Utanifunga.
Mama sikiliza.
Utanifunga.
Mama sikiliza.
Oh, ui.
Mama sikiliza, nisamehe mtoto.
Oh.
Sikiliza, sikiliza kwa makini.
Una nini na mimi? Una nini?
Mtoto ameshakosa. Ameshakosea. Huyu mtoto wako tu.
Nimefanya kila kitu mimi.
Mimi namwambia, mimi naomba msamaha. Huyu ni mtoto wako tu. Naomba umsamehe. Sawa mama? Naomba tumsamehe. Mama, huyu mwanao naomba msamehe. Amekosa.
Karibuni.
Na asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marhaba mama za leo.
Nzuri.
Za hapa.
Salama, karibuni.
Asante.
Mwenyekiti, nilikuja kwako nikaambiwa umetoka.
Ndio. Ndio.
Pia nikaenda kwa mzee nikaambiwa ametoka. Karibuni sana.
Asante, asante sana. Na mimi nipata habari yako kwamba ulikuja nyumbani kumtafuta, lakini tulikuwa tumetoka kidogo kwenda kumtafuta leo mhalifu wetu, lakini hata hivyo tulimkosa.
Poleni.
Nafikiri ameshtuliwa na mtu ametoweka, ila tutampata tu, tutamuingiza katika serikali. Yeah. Sijui kulikuwa na shida.
Hapana. Hamna shida yoyote, ila tu nilikuwa nataka niwashukuru, maana kakangu sasa hivi anaendelea vizuri.
Okay. Naendelea vizuri.
Amerudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa.
Okay, jambo la kumshukuru Mungu. Ah, naendelea vizuri. Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli. Okay. Unajua dada, unajua watu wanashindwa kutofautisha mchawi na mganga.
Ndio.
Mganga ni yule mtu ambaye anatoa tiba, na tena hii tiba ya asili. Tuko sawa eh? Lakini mtu akaja na mwingine akadiriki kwamba kumua mtu kwa ajili ya mwingine kupata mali, hilo ndio tusema ni uchawi. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Hivi dada, hebu nikuulize swali. Unafahamu mti wa mlonge?
Nimewahi kuusikia.
Nakusikia. Hivi unatambua kwamba majani yake na mbegu ni dawa?
Nilisikia wanatumia kama mtu ana pressure hivi anaweza akatumia.
Hivi akaja mtu ana presha yake na sukari ya kupanda, nikaamua mi kumpa vidonge viwili tu vya mlonge kutu mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, utasema huyu ni mchawi?
Hapana. Huo sio uchawi.
Kwa hiyo mchawi ni yule mtu akaja na kumwambia kwamba uniletee kinyeshi cha mtoto ama mkono wa mtoto mdogo ama letee kuku mwekundu Mbuzi wa madoadoa, mbuzi asio na mweupe asio na madoadoa, huyo ndio uchawi. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Yes, sasa hawa wachawi watatufanya sasa sisi waganga tuonekane ni watu wa ajabu ajabu. Tuko pamoja? Lakini sisi lengo letu ni mzuri kwa umma.
Nimekuelewa sana. Ila mimi ningeomba au ningetoa ushauri kwa mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti, wewe ndo kiongozi wa wananchi. Labda mimi ningesema itolewe elimu. Unajua watu hawaelewi kati ya mganga na mchawi. Sasa mtu akisikia mganga, mchawi, anaona tu ni wale wale. Pengine ingetolewa elimu, waeleweshe mganga ni nani na wachawi ni kina nani, ili wapate elimu hiyo.
Inatakiwa ifanyike msako kwenye kijiji. Yaani tutoe taarifa serikalini, wafaji wafanye msako, wajulikane ambao wamesajiliwa na ambao hawajasajiliwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu hawajulikani.
Kabisa.
Anayefanya hichi hatumjui, yupi ni yupi, nani ni nani. Kwa hiyo lazima msako ufanyike, wenye vibali waendelee na kazi yao, au wengine wafungiwe au wafukuzwe kabisa.
Ndio, kwa sababu wanatuharibia waganga.
Sisi wengine waganga ambao tumeshasajiliwa, kwanza tunafanya kazi zetu kwa ushirikiano na tunatoa dawa za asili. Kwa mfano, mimi naweza nikawa sina dawa fulani au huyu mzee labda kuna dawa fulani ya kutibu maradhi mbalimbali, mtu ana sukari, presha kama alivyokuambia. Mwingine ana matatizo ya mtoto anaumwa chango nini, unaona? Inawezekana yeye dawa ile hana, mimi nikawa nayo. Kwa kuwa tunashirikiana, tunatambuana na tuna vibali, kwa hiyo tunashirikiana bila wasiwasi.
Ndio.
Ila kuna wale ambao wanaagiza mara viungo vya albino, wanaagiza yaani vitu mbalimbali ambavyo havifai katika jamii na viungo vya binadamu tofauti tofauti, yani ndio wanaosababisha kwamba tunaonekana na sisi pia ni wachawi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo naomba ili tutofautishwe sisi wana hao watu, serikali ishike mkondo wake ili iweze kuelewa.
Ndio maana nimetoa ushauri kwamba msako utafanyika, watatofautishwa yupi ni yupi, nani ni nani. Kwa sababu mpaka hapa tulipo kuna misukule, sijui kuna nini, sijui hatujui ni wachawi wanafanya hivyo, hatujui ni waganga wanafanya hivyo, hatuwajui. Sasa yupi ni yupi, nani ni nani haijulikani. Kwa hiyo itaisha tu hiyo.
Franki wa Franki. Ah, hongera sana. Hongera sana. Hii. Hongera sana. Kwa hiyo umeamua kukaa chini ukasema bwana sasa nataka nimpige Pascal na yeye. Ile we jamaa.
Yaani katika vitu vilivyokuwa vinaniumiza kichwa kusimamisha hichi hapa kitu.
Na kweli umefanikiwa. Kazi nzuri sana hii. Hongera sana.
Kipindi cha nyuma hapo nilifanya vitu vya ajabu sana.
Yale.
Lakini yule mganga alinyoosha. Yule mganga akajua kuninyoosha. Mimi natembea na lile dubwana alieleweki eleweki. Nadhani watu hawanioni, kumbe wananiona rafiki yangu. Sitaki hata kukihadisia wapi.
Ni kweli, yaani unajua chuma hakiwezi kuwa chuma mpaka ipitishwe kwenye moto. Sasa hivi ni chuma Franki.
Lakini nilitia aibu bwana.
Kweli kweli
Nilitia aibu sana.
I see. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kupitia kazi ya kuuza ndizi, ya kuuza midizi na kupeleka mjini ndio umekufanikishia umejenga nyumba hii?
Tena sasa hivi nakusanya mikungu kwa wingi tofauti na zamani. Sasa hivi ni kwa wingi. Alafu sio kijiji hichi tu. Natoka hadi vijiji vingine huko kusanya ndizi. Fuso zima ujue.
Hey.
Ni fuso zima napeleka tauni. Alafu na mpango sasa hivi nikienda tauni naenda na mzigo, nikirudi narudi na mzigo. Yaani namaanisha narudi na mafuta huku, mafuta ujue dili sana huko.
Franki, sasa kwa mzaa mipango sasa hivi.
Sasa hivi nilitaka nijenge uzio hapa. Nilitaka nijenge uzio hivi. Sema nipo karibu na barabara hapo, afu na nilipo karibu tu hapo.
Nini? Beacon.
Ipo karibu.
Okay.
Sasa hapa nikijenga watu wa mji wakija hapa wanaweza hata wakabomoa.
Watakusumbua kwa kweli hao jamaa.
Itakuwa kama tu kazi bure.
Yeah. Ila umeupiga kwa kweli.
Wewe ndo Wewe ndo kocha wangu bwana.
Kwa mjengo huu.
Shikamoo.
Barabara pendo ujambo.
Yeah. Kaka, ule mpango tuliongea.
Wewe naye usahau tu.
Nasahauje?
Naye asante.
Sasa unasikia hiyo hela na kesho.
Ah, kaka, kesho si utanipa nyingine.
Hamna hela ya design hiyo. Unajua bwana, mdogo wangu ana akili sana. Yaani katika vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana mdogo wangu kusoma. Kwa hiyo nimewekeza, nimemfungulia akaunti. Nimemfungulia akaunti, nimemwekea pale pesa kadhaa na kuna mzigo nilishautuma kwa mabosi. Wiki hili ndio wananikeshia. Kwa hiyo ile pesa nitaweka ingine kwenye akaunti ingine kidogo. Tanunua kagari.
Huyo. Sasa hongera bwana, una mipango mizuri kweli kweli. Yaani kama umejipanga rafiki yangu.
Mwaka huu nitawanyoosha wewe.
Ya kweli, ila hongera sana. Unajua mdogo wako hapa unachofanya sasa hivi ni kazi unawekeza. Nadhani kuna maisha baadaye wazani atakusahau. Hawezi kusahau.
Mtu ukimfadhili mtu naye atakufadhili baadaye.
Ya. Hongera sana.
Sasa twende ukamsalimie yule mkubwa.
Mama yuko hapa ndani?
Hii nyumba nimemjengea mama, mimi nijenge huku. Mimi najenga town wewe.
Bwana kumbe upo naye hapa.
Nipo ndani.
Okay. Mama. Upo.